Milele. Pengine utajiuliza, kama tumeumbwa tuishi milele, kwa nini tunakufa? Nilishatoa sababu kwamba baada ya Adamu na Hawa kukataa ubinadamu wao, kwamba wao ni viumbe, walikumbushwa kwa kifo kwamba nyie bado ni viumbe. Lakini kimsingi Mwenyezi Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake ili tuishi milele. Somo la pili, barua kwa Wafilipi, Mtume Paulo anatukumbusha kwamba uraia wetu sio wa hapa duniani. Makao yetu sio hapa duniani. Hapa duniani tupo kwa wakati ambao ni mfupi, na baada ya kumaliza safari hii tutakwenda kwenye makao yetu ya uzima wa milele tutakapounganika na Mungu kwa milele yote. Tujiulize, tunajiandaa namna gani basi kuweza kuwa watu wa mbinguni, watu wa Mungu, ambapo ndipo makao yetu yalipo. Tunajiandaa namna gani? Wewe na mimi unafahamu kwamba tunaposafiri huwa tunaanza kupaki vitu vyetu. Tunaandaa, nitachukua hiki, nitaacha kile, nitafanya hivi na hivi. Unajiandaa. Je, unajiandaa vipi mwili wako, roho yako, maisha yako kuungana na Mungu kwa milele yote? Kumbe Mtakatifu Paulo anatukumbusha kwamba hapa duniani sote ni wasafiri, sisi ni mahujaji. Inabidi tushikane mikono, tusaidiane, tuongozane, tukosoane, na mwisho wote kwa umoja wetu tuweze kumfikia Mwenyezi Mungu, kwa sababu tuliumbwa kwa sababu hiyo, kuwa na Mungu kwa milele yote.